Ujio wa Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Nyamagana umekwenda kabisa kuleta tija. Ujio wa Mheshimiwa Rais ni utekelezaji wa ilani ya CCM, ni utekelezaji wa ahadi zake, ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayoendelea. Mheshimiwa Rais amekuja kuona kazi inayoendelea katika wilaya yetu ya Nyamagana, ametembelea eneo la Buhongwa, amesikiliza kero za wananchi zilizowasilishwa na mbunge, na Mheshimiwa Rais amesema anaenda kuzifanyia kazi. Kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba mamlaka inayohusika iharakishe ili kuhakikisha wananchi wanapata maji salama kama ambavyo ilani ilisema na kama ambavyo naye alielekeza. Lakini kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba mchakato uendelee na barabara ya kiwango cha lami iweze kujengwa kama ambavyo ilikuwa ni dhamira yake, kama ambavyo nilikuwa ni ahadi yake. Lakini pia ametembelea mradi mkubwa wa meli ambao unakwenda kuwa ndio kichocheo na kivutio na kitovu cha biashara katika wilaya yetu. Kwa kweli mradi ule utakapokamilika unakwenda kuwa ndio ukombozi wa wilaya yetu, unakwenda kuleta mzunguko wa fedha, unakwenda kuimarisha wananchi kiuchumi, naenda kuimarisha wananchi kisiasa, kijamii. Mradi huu Mheshimiwa Rais amekuja kuona kazi ya mikono yake inaendeleaje. Naona Mheshimiwa Rais ameridhika kwamba kazi inaendelea kama ambavyo kauli mbiu yake inavyosema, na hata wananchi wa Mwanza wameonyesha hali hiyo kwa sababu wamempokea kwa furaha na bashasha.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua kabisa ili maendeleo yaweze kwenda, afya ni muhimu sana. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 126,000 wanatumia ARV kwa jiji la Mwanza. Kama mkuu wa wilaya, kiongozi wetu, unahakikisha vipi kwamba jitihada zinafanyika ili maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapungua?
Jitihada zipo na kwa taarifa kwanza tunayo, maana kwanza ni kutambua tatizo. Tumeshatambua kwamba kweli ukimwi upo na kanda ya Ziwa ni sehemu ambako kuna mwingiliano mkubwa wa watu wanaotoka ndani ya nchi, wanaotoka nje ya nchi. Hapa ni senta ya kanda ya Ziwa. Kwa ule mzunguko lazima magonjwa mbalimbali yatatokea, yakiwemo na magonjwa ya ukimwi. Na sio maukimwi tu, hata masuala ya magonjwa mengine hata ya milipuko yanaweza kutokea hapo kwa sababu hapa ni katikati. Lakini sisi tumeshajua changamoto ya ukimwi ipo na tumeendelea kutoa elimu kwa watu kwanza kujitambua, kujua afya zao, wakishatambua tatizo kutumia dawa, kutimiza ile matakwa ya mpango wa kudhibiti na kupambana na ukimwi KKT unaitwa 90-90-3. Tumeshakata juzi kwenye vikao, tulikaa chini tukakubaliana kwamba ni lazima tuweke mkakati wa kuandaa sasa mpango mkakati wetu wa kudhibiti masuala ya majanga ya ukimwi katika mkoa wetu. Na tumekubaliana juzi kwenye kikao chetu ambacho alikiongoza mkuu wa mkoa kwamba wakae wataalamu wetu watuandalie mpango kazi waje nao, kwa sababu tumeshajua tatizo ni watoto wadogo kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 25. Tumeshajua wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ni wanawake wengi ndio wanaopata. Nataka tujue tunapambanaje na hii hali ili hao wanawake wanaoambukizwa wasiweze kupata. Lakini kuna wadada, kuna wavulana wanaojidunga masindano ya madawa kulevya, wote hao sisi ni wakwetu. Tumesema lazima tupambane na ugonjwa huu na tunautokomeza katika mkoa wetu. Asante sana.
Kushukuru sana.
Haya, asante, Mungu awabariki.
Asante sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.